Hallo zusammen. Hallo zusammen. Maana yake kwamba hi everybody. Karibu tena katika kujifunza Kijerumani na Rashman. Rashman, unajifunza Kijerumani kwake ili uweze kupata kuzungumza Kijerumani. Ukiangalia wachezaji, ukiangalia michezo ya mpira, ukiangalia kila kitu, ukisikia Kijerumani kinazungumzwa inabidi uwe na hamu ya kusikiliza kwa sababu utakuwa unafahamu. Sasa jifunze Kijerumani na Rashman. Kama ndo kwanza unaangalia channel yako, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa wa mwanzo kupata notification ya mafunzo ya Kijerumani na Rashman. Leo tuko hapa katika kujifunza Kijerumani katika somo la 20. Wanasema kwamba heute haben wir Thema Nummer 20. Leo we have the lesson number 20. Leo tuna lesson number 20, Nummer 20, namba 20, Thema Nummer 20, lesson number 20. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani nini tunaweza tukajifunza leo hapa katika mafunzo yetu ya Kijerumani. Tumeandikwa kama kawaida Deutsch, Kijerumani kwa Kiswahili. Huku tumeandikwa adjective kwa Kiswahili tunasema kivumishi, kinavumisha. Kizuri pengine hata si kizuri. Kichafu, anavumisha ile sifa uchafu kwa kumbe hata si kichafu. Kibaya au chekundu, cheusi. Kwa hiyo hii ndo adjective yetu. Tunaweza tukakuta gut, schwarz, schön. My gut maana yake nzuri. Tutaitizama inavyokuwa katika adjective ya accusative sentence. Kumbuka kwamba tupo katika accusative sentence. Tunasoma adjective katika accusative, sifa katika sentence za accusative. Sentence ya accusative mfano tu, ich kaufe das Auto, nanunua gari. Je, nataka kusema nanunua gari nzuri. Hicho ndo ambacho leo tunajifunza katika mafunzo haya. Tunaona adjective gut, schwarz na schön. Alafu hapa tuna article zetu kama kawaida, hizi hapa article zetu hizi ambazo tunasema der, die na das. Hii ni ya maana kama the, hii hapa ina maana kama a, lakini hii ni sifa ya kiume tunaita m, male, masculine. Hii hapa ina sifa kike tunaita feminine, na hii hapa ni neutral. Kwa hiyo hizo ni sifa tatu. Kwa hiyo hapa ni article yetu der, die na das. Tunaangalia kitu tukisema kitu article ya der au tukiangalia kwa a, kwa ein, eine na ein, tunasemaje katika sentence zetu? Napenda kuzungumza ili uweze kunifahamu vizuri sana, sio kuharakia kuandika. Sasa tunaendelea kuangalia jinsi ya mifano yetu ya Kijerumani ya kutumia adjective katika hizi sifa. Kumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa definite article na indefinite article, kwamba hizi article hizi hapa na hizi special na hizi zilikuwa sio special. Je, utawezaje kutumia sentence yako katika sentence katika article kama hizi? Tunaanza kutoa mifano ili uweze kuangalia jinsi gani tunaweza kufanya mifano yetu. Kwa mfano tutaanza kutumia gut. Gut tutaanza kutumia article ya der. Je, sentence yetu itakuwa vipi kutumia gut alafu kiwa kitu kina article ya der? Kwa mfano tunanunua kiti kizuri. Tunanunua kiti kizuri. Kwa hiyo tunanunua kwa wir kaufen, wir kaufen. Kiti kina article ya der, kwa hiyo ndo tunasema der. Wir kaufen, accusative inakuwa ni den. Wir kaufen den kizuri, gut. Kwa hiyo gut tunakuja tunaiandika hapa. Kwa wir kaufen den gut. Sasa ikiwa kitu kina article ya der, accusative kinakuwa kinaingia an, ndio inakuwa den, na hii sifa lazima ifuate article ya nyuma. Article ya nyuma ina nini? An. Kwa hiyo na hii sifa yako utaitia an. Kwa hiyo utasomaje? Wir kaufen den guten. Wir kaufen den guten Stuhl. Wir kaufen den guten Stuhl. Kwa hiyo tumeiona guten, tumeiona sifa imeingia nini? Sifa kwenye accusative yenye article ya der tunaongeza an pia, sifa yoyote. Kwa hiyo den guten Stuhl. Tungetumia kiti cheusi tunasema wir kaufen den schwarzen Stuhl. Tunanunua kiti cheusi. Lakini tungesema kizuri vile vile tunasema wir kaufen Den schönen Stuhl. Kwa hiyo ujue kwamba katika sentence yako ya kitu chenye article ya der kwenye accusative kinabadilika kinakuwa den, lakini na sifa yake kama unataka kutumia kivumishi basi vile vile utakuwa unaitia den. Nadhani umenifahamu vizuri hapo. Kwa hiyo wir kaufen den guten Stuhl. Haya, kwa mfano labda kitu cha pili kina article ya die. Kwa ya die tunatumia schwarz, nyeusi. Schwarz maana yake nyeusi, black. Kwa hiyo die, kwa mfano ich kaufe die schwarz. Kwa hiyo die kwenye accusative inabakia kuwa die. Der peke yake ndio inakuwa den, lakini die inakuwa inabakia kuwa die. Lakini hii die, sifa ya hii ya mbele, hichi kivumishi cha mbele lazima tukipe e mwisho kwa sababu ya die. Kwa hiyo tunasema ich kaufe die schwarze Hose. Die schwarze Hose. Kwa nini nimeweka die? Kwa sababu Hose ina article ya die, ndio maana nikaweka die. Lakini hapa katikati itabidi uweke ile ki adjective yako. Kwa hiyo ukiweka adjective yako inabidi adjective inafuata nini? Inafuata huku nyuma article. Kwa hiyo imekuwa schwarze. Ich kaufe die schwarze Hose. Nanunua suruali nyeusi. Ich kaufe die schwarze Hose. Nanunua suruali nyeusi. Kwa hiyo tuendelee kwa kuangalia kutumia das. Das alafu huku tunasema schön. Kwa mfano labda er kauft das schön. Schön. Kwa mfano Auto. Auto ndio ina article ya das. Auto. Lakini hapa tutajaza nini? Kwa vile der imekuwa den, lakini hapa tumeweka an, tumemaliza. Si adjective yetu imekia guten. D tumetia a, tumesema schwarze. Das tutatia nini ili kwa kumaliza Auto? Hapa ni rahisi tu kumfuata huyu mwenzake. Hapo unasema das schöne Auto. Ich kaufe das schöne Auto. Ich kaufe das schöne Auto. Kwa hiyo mmoja tu ndo anabadilika sifa yake na adjective yake inaingia an, lakini waliobakia hawa wawili wanatumia a na a. Kwa nini wanatumia a na a? Kwa sababu tumetumia definite article. Definite article. Der, die, das. Der, die, das. Lakini sasa katika indefinite article lazima tuzifahamu hizi indefinite article. Tutafanya vipi? Indefinite article hii hapa ein inakuwa vile vile einen. Labda tutoe mfano wake hapa vile vile tunasema wir kaufen einen. Tunasema an kwa sababu ya der. Wir kaufen einen. Hapo utaendeleza guten nini Stuhl. Sawa, eh? Haina mashaka hiyo. Ikija ya eine utasema vile vile nini ich kaufe. Ich kaufe eine. Sawa, eh? Ich kaufe eine nini schwarze Hose. Sawa, eh? Ich kaufe eine schwarze Hose. Nanunua suruali nyeusi. A black trousers. Huku the black trousers. Huku a black trousers. Lakini vile vile ya das wa ein unasema er kauft ein schön Auto. Je, tunajaza nini hapa kwa indefinite article? Kwa definite article tumemfuata huyu, tumesema schöne. Le kwa indefinite article hatumfuati yoyote, kila mmoja na yake. Huyu kasema guten, huyu kasema schwarze na huyu atasema schönes. Ataingia as. Kwa hiyo wewe ukitoka kutumia a, I want to buy a nice car.
A nice car. Kwa hiyo lazima useme schönes. Kwa hiyo unasema er kauft ein schönes Auto. Er kauft ein schönes Auto. Ich kaufe ein schönes Haus. Nanunua nyumba nzuri. Ein schönes Haus. Ich möchte ein schönes Restaurant kaufen. Nataka kununua restaurant nzuri. Kwa hiyo unazungumza kwa ein, kitu chenye article ya das, lazima ingie as kwenye adjective. Tumefahamiana vizuri? Very rahisi somo lako kwamba jua indefinite article, adjective yako itaingia an kwenye der, itaingia a kwenye d na itaingia a kwenye das ukiwa unatumia definite article. Ukitumia indefinite article, an kama kawaida itaingia, na hapa adjective yako itaingia an. Hapa a, hapa utaingiza a, lakini hapa ein utaingiza as. Hilo ndo lengo letu kulijua kwenye indefinite article ya adjective katika accusative. Kwa hiyo nasema er kauft ein schönes Autos. Er kauft ein schönes Büro. Büro manake the office. Kwa hiyo office. Kwa hiyo ofisi imewekwa das Büro. Kwa hiyo nasema ich kaufe das schöne Büro. Lakini ich kaufe au er kauft ein schönes Büro. Kwa hiyo hilo ndilo lengo letu la kwamba wewe kukufahamisha jinsi gani unaweza kutia kivumishi au adjective katika sentence yako ya accusative. Nadhani utakuwa umenifahamu vizuri somo lako hili la 20 ambalo limekuelezea grama yako ya kuweza kutumia adjective katika accusative. Endelea kusoma Kijerumani na Rashman. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pata somo la 21 soon as possible linakuja. Asante sana, endelea kusoma Kijerumani na Rashman. Bye bye.